Asante, unaongea na Fadhili Mkalisimba,
Ndio,
nipo Iringa sasa.
ndio, nikusaidie Fadhili.
Asante, nimepiga simu mimi ni kutokana na tukio lililotokea kwenye ligi ya Vodacom tarehe 8.
Ndio.
Sasa sisi wengine mfano tulikuja, gharama zilikuwa nyingi kidogo. Tumetoka Iringa, tumefika Dar, tukategemea kwamba mechi itachezwa saa 10, saa 11. Sasa gharama tulizotumia zilikuwa ni nyingi, kwa hiyo tulikuwa tujue, nilikuwa najua kama kwa mfano sisi wengine tutoka mikoani huku gharama ina tunarudishiwaje?
Fadhili, nimekuelewa tatizo lako kwamba umepiga simu ufahamu jinsi ya kurudishiwa gharama na Vodacom kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga.
Eh, kwa sababu ile ni ligi ya Vodacom ndio.
Pole sana kwa hilo na asante tufahamishe tatizo lako.
Eh.
Ngoja tulitume idara husika, alafu tutapata jibu kwamba ikoje, lakini sidhani kama kuna gharama za kurudishwa.
Sasa ni maana tulikuwa tumekula hasara.
Sawa, nimekuelekeza kwamba ninatuma idara husika hayo maoni yako uliyoyatoa, alafu tutapata jibu kutoka idara husika.
Eh. Okay, kwa hiyo mimi majibu nitapata kwa njia gani?
Utafahamishwa kwa njia ya message. Ni ndani ya masaa 24.
Ah, okay. Ah, kuna haja ya kuyo
Maelezo niliyokupatia umeelewa vizuri.
nimeelewa yeye kwa sababu nilikuwa nataka kama inawezekana kama ni tiketi na nini kile kitu nizitume kabisa yani.
Subiri, utafahamishwa kwa njia ya message. Tatizo lako nimelituma idara husika, utafahamishwa kwa njia ya message.
Ah, okay, sawa, nashukuru.
Maelezo niliyokupatia umeelewa vizuri.
Ah, nimeelewa sana kwa sababu nyie ndio wadhamini.
Na tatizo lingine tofauti na hilo nikusaidie.
Hapana, ni hilo hilo tu dadangu.
Nikutakia siku njema na asante kuchagua Vodacom.
Sawa, nashukuru.